Naam, hujambo na karibu kwenye himizo letu hii leo. Mie hapa ni VMM ukipenda Victor Madu Mandala, na asubuhi ya leo wacha pate kuendeleza pale ambapo tuliachia wakati uliopita, ambapo ilikuwa ni juma iliyopita, ilikuwa Friday. Na naamini kwamba Mungu amekulinda, amekuhifadhi umbali umefika, basi ni Jehova. Naam, fungua pamoja nami, tumekuwa katika kitabu cha Mwanzo na wakati uliopita utakumbuka kwamba tulisoma Mwanzo 37, tukasoma kuanzia mstari wa 31 pale, ilikuwa 29 hata. Naam, kwa hivyo basi tulisoma kuanzia 29. Kwa hivyo niruhusu nirudi pale nyuma kidogo katika kitabu cha Mwanzo 37, kuna kitu ambacho ningependa tuweze kujifunza katika mstari wake wa 3 na 4 tunapoendeleza funzo hili. Genesis chapter 37 verse 3 and verse 4. Karibu tena zaidi. Huyu hapa ni VMM kipenda Victor Mado Mandala. Naam, maandiko yanasema vipi katika mstari wake wa 3? Naam, Israeli alimpenda Yosefu kuliko watoto wake wote, kwa sababu alikuwa amezaliwa wakati wa uzee wake, na alimshonea Yosefu kanzu ndefu. Lakini ndugu zake walipoona kwamba baba yao alimpenda Yosefu kuliko wao, wakamchukia hata hawakuzungumza naye kwa amani. Unajua mtu ambaye amekuchukia na hazungumzi naye kwa amani, yaani ukisema chochote ako ready kupinga, na hata hapingi na sababu, anapinga tu kwa sababu anakuchukia. Ukimwambia twende, anakuuliza twende wapi? Wanataka twende wapi? You see, ndio amekasirika. Ni kweli mnataka kutoka mwende, lakini ndio yeye amekasirika anakuuliza, wataka twende wapi? Twende wapi wewe? Wewe nao una kielele sana. Kielele imetokea wapi? Kisa na maana ni makasiriko. Ushaiona tu mtu mwenye ana makasiriko, ukifika mahali ukimkosea kidogo kidogo tu hivi atakuruka na maneno. Kisa na maana ana hasira ndani mwake. Naam, naona hawa ambao ni ndugu zake Yusufu wakifika mahali wakiwa na hasira sana, mpaka Yusufu akifanya kitu kidogo ndio hao anasema no wonder, you see, no wonder tulisema huyu. Kisa na maana. Na mkisoma vizuri katika tafsiri ya Kiingereza inasema kwamba babake akamnunulia a coat of many colors, si kanzu tu, lakini kanzu ya rangi nyingi, kumaanisha kwamba ilikuwa ya kupendeza mpaka ilikuwa na attract. Unajua, unapoangalia mtu akiwa kule, kwa mfano tu kikawaida, ukiona mtu ametokea kule amevaa vizuri, amedunga, kama ni dada ameunda nywele vizuri, amevaa nguo inakaa expensive, hata kama si expensive, amedunga viatu kanyaga twende, kanyaga twende, ako sawa. Kwa hivyo zimemfit vizuri na rangi ni nzuri, inaingia na makeup yake na necklace na kila kitu, unaona ako sawa. Kwa hivyo kitu ambacho kitakuvutia kwanza si yeye mwenyewe, ni mapambo yake. Utaangalia uone kweli alitake time yake, makeup alitake time. Kwa hivyo unaangalia unaona yule ndugu, kiatu, belt, koti, yani zinaingia, unasema ako sawa. Kwa hivyo unaangalia unaona ako bahali yake. Kwa hivyo ukiangalia, tukimuona Yusufu, yeye alipewa koti, koti ambalo lavutia, koti ambalo lilileta wivu, lilianzisha wivu katika familia, lakini si kwamba lilianzisha tu. Naam, ili upate kujua kashishi ilikuwepo kuanzia mbeleni, ni kwamba unapoona ameleta tu koti, ilikuwa inaamsha kwa sababu baba alimpenda. You know, baba akimpenda, hajaanza kumpenda mtoto akiwa mkubwa, alimpenda tu kwa sababu, si kwa sababu ni mzuri sana, lakini kwa sababu ni mtoto wa uzeeni mwake. To make matters worse, ukisonga pale mbele, wakati alianza kuota ndoto, Biblia inasema vizuri kwamba wakazidi kumchukia, kumaanisha kwamba walikuwa na chuki naye, lakini wakati alianza kuota ndoto na wakazidi kumchukia. Kwa hivyo ikaongeza chuki juu ya nyingine, kumaanisha kwamba walifika mahali wakamchukia. Na kama mzazi, please usifike mahali ukafanya watoto wako wakosane, ukafika mahali ukaleta vita kwa boma lako. Kisa na maana ni kwa sababu unapenda huyu kuliko huyu. Kupenda kuna uwezekano kama mzazi ukajipata umependa huyu kuliko huyu, lakini usionyeshe. Don't show it openly before your kids. Hata kama mtu ana strength, sema huyu ana strength hii na huyu mwingine pia unajua strength, si bure tu, ako na strength yake. Kuna wale ambao kati ya watoto wako utapata mmoja ana strength ya kutumia akili yake, akikaa hivi akiwaza, lakini kuna mwingine ana strength ya kutumia nguvu. Ukimwachia kazi inahitaji muscles, kazi inahitaji mabiceps, Ataichapa, lakini mwingine mm-mm. Kwa hivyo kila mtoto ana strength yake, wote hawafanani. Kwa hivyo mzazi, usije ukaonyesha mmoja ndio mzuri kuliko wote. Mm-mm. Muonyeshe huyu strength yake ni hii, huyu. Na hata wacha hivyo, hata wafanyikazi, wewe ambao umeajiri watu kazi, usije ukaonyesha huyu ndio the best kuliko hao wengine wote, ni kama wengine wanafanya zero work. No, kando na kuonyesha kwamba huyu ako na strength hizi, jua kwamba huyu mwingine ako na strength zenye huyu mwingine hana. Kwa hivyo jaribu kubalance kama kiongozi wa wote, unakuwa unawakilisha wote, usije ukaleta mgongano na chuki kati ya wafanyikazi ama watoto wako. Anyway, haikuwa kule ilikuwa niende, lakini ushauri tu kwa kila mmoja wetu, tujifunze vile ambavyo tunaweza kubalance mambo, tusije tukagonganisha watu. Tumeitwa kuleta watu pamoja na wala si kutenganisha na kugonganisha. Naam, lakini wacha tusiende kule, maana tuharibu wakati pale. Napoangalia katika swala hili nikawa na tafakari, maana unaona chuki ilikuwepo, koti likaharibu kabisa, likafanya wakachukia mpaka wakataa kusemezana naye, wakimsemezana naongelesha na ukali tu amekasirika naye. Alafu alipoanza kuota ndoto, ikaongeza kabisa, ikafika climax. Na nikawa nafikiria, mbona basi Yusufu alikuwa anachukiwa? Kwa sababu tu baba anampenda? Sio hilo peke yake. Ati wewe ukipendwa, mbona mtu akuja kuchukia kabisa? Kila kitu kifanya ni mbaya, ni mbaya. Hata mdosi wako ama mzazi wako ama yeyote, supervisor wako na nani, akifika mahali akuchukie, hapo ndio kubaya zaidi, kwa sababu ukifanya lolote hata kama ni nzuri, atatafuta makosa ndani yake, na hawezi kosa makosa, atapata. Kwa hiyo basi ninapoangalia pale ni kwamba Yusufu akachukia na ndugu zake wakamchukia. To an extent, ukisoma pale mbele utapata kwamba walienda nusura wamuue. Kuna mmoja tu ndiye alimtetea na akauzwa katika nchi nyingine kule. Kwa nini basi Yusufu alikuwa anachukiwa hivi? Je, ni koti? Najiuliza hivi, kama nao wangenunuliwa koti kama ile la Yusufu, then chuki ingeisha? Haingeisha. Chuki hii haikuanzishwa na koti, ila tu vitu kama hizo. Kama hangeota ndoto, kwani hangechukiwa? Already alikuwa ashachukiwa. Kwa hivyo mara nyingi pena tunafikiria kwamba kuna watu wanatuchukia kwa sababu ya vitu fulani. Wakati mwingine sio hivyo. Kile kilifanya wachukie Yusufu, of course, ni vile ambavyo of course alikuwa amependwa, ni vile ambavyo basi, na ukiangalia kwa masuala ya kiroho ni kwa sababu ya kile Mungu alikuwa amempangia. Yale Mungu alikuwa amekusudia juu ya Yusufu yalikuwa makuu. Kwa hivyo basi wakawa na hisi tu wivu mapema mapema, hawajui lakini ni wivu, kile ambacho Mungu alikuwa amekusudia. Nawe pia huenda unachukiwa pale ambapo unafanya kazi. Kuna wengine wanachukiwa mpaka kanisani, wengine wanachukiwa kule walikozaliwa kwa familia yao. Wewe unachukiwa si kwa sababu eti wewe ni mhandi sana, ati wewe ni msupu sana, uko na figa sana, eti uko na pesa sana, hapana. In fact ukiwa na pesa watu wanakusongeza karibu. So si hayo. Si kwa sababu ulisoma sana, hapana. Si kwa sababu unajipenda sana, Mara nyingi watu unapata wanakuchukia kwa sababu ya kile Mungu ameweka ndani mwako. Unaweza enda pahali unakaziwa, opportunity ni yako tu, unakaziwa. Watu wanakuchukia ni kwa sababu shetani anataka kuwatumia kukuzuia kufika katika ile destiny ambayo Mungu amekusudia. Kwa sababu kuna destiny kuu. Ukiona unachukia chukia tu ovyo ovyo, watu wanakazia kazi, yani for no good reason at all. Wakati mwingi ni kwa sababu kile Mungu ameweka ndani mwako ni kikuu. So wanafika mahali shetani anajaribu kubishana na hicho kitu kisitimie. Na ndipo sababu unapigwa vita bila sababu, left, right, center na wherever. Wanakupiga vita. Kwa hivyo usikate tamaa. Huenda kile ambacho kinafanya uchukiwe, huenda kile ambacho kinafanya upigwe vita, huenda kile ambacho kinafanya hata maisha yako ya ndoa yapigwe vita, ni kwa sababu kile Mungu amekusudia ndani mwako ni kikubwa zaidi. Huenda usielewe, lakini kile ambacho najua ni kwamba God has a good plan for you. Yusufu alipigwa. Kile ambacho naamini ni kwamba unaposimama imara kwa Yesu, hata upigwe vita aje, mwishowe utaibuka mshindi. Maana amesema Bwana kwamba vita si vyetu bali ni vyake. Wacha akupiganie. Kwa hivyo basi, huenda kupigwa kwako vita, unapigwa vita hata kwa huduma, unapigwa vita hata kwa taaluma, unapigwa vita hata kwa kulikozaliwa, hata kwa ploti. Kuna mtu mmoja aliniambia, Victor, mimi nilishindwa hii dunia hainitaki ama kwa nini? Yaani alienda kwenye matatu. Hana pesa nyingi, ako tu na fare peke yake, fare peke yake. In case abakisha, atabakisha 10 shillings. Fare by that time ilikuwa around 50 or something. Kwa hivyo si ama ilikuwa kitu kama hiyo. Kwa hivyo si 50 or 60, kitu kama hiyo. Kwa hivyo alipoenda kwenye matatu, akaingia, amekaa, Kondakta anachukua pesa, jirani akachukua mpatie, akachukua hata naye akachukua akapeana. So alichukua jirani akapeana, naye akapeana yake. So inafika wakati kondakta amekuja anasema, wewe hujalipa wewe. Anamwambia si nimekulipa sasa hivi. Ai, anasema hapana sijaona. Kondakta amesahau, kuna uwezekano amesahau. Lakini ndio huyo anakuja, which is not likely. Si mara nyingi kondakta usahau. Kwa hivyo amesahau. Mpaka jamaa akashindwa, huko sasa nitaprove aje? Mpaka anaambia jirani, we, si umeona nikilipa sasa hivi? Jirani anamwambia, mambo yenu mimi sijui. Yule amemruka mpaka jamaa akasema surely. Yaani ni kweli anajua amelipa na ni kweli amelipa. Na hata jirani aliona, alichukua pesa ya jirani na akachukua na yake akapeana. Lakini jirani anamwambia, mimi mambo yenu mimi sijui. Akaruka. Kondakta ni yeye ai. Jamaa akashindwa ulimwengu. Kuna wakati mwingine unakataliwa tu for no good reason at all. Semi kwamba hiyo ni sababu kwamba ujue kwamba destiny yako iko ni kuu, lakini mara nyingi unapata unakataliwa all over. Kisa na maana kuna kitu kikubwa ambacho Mungu amekusudia juu yako. Kwa hivyo usikate tamaa. Yanapotokea mambo kama haya, yasikuvunje moyo, bali piga moyo konde, zidi kusonga mbele na utafaulu kwa jina la Yesu Kristo. Ndio ni mengi, lakini Mungu atakushindania. Wajiuliza, mbona napigwa vita? Mbona nachukiwa? Why me? Huenda ni why you, kwa sababu upande huu mwingine hutasema why me kwa sababu ni Mungu amekuchagua. Maana wakati ambapo Yusufu alikuwa anapewa koti la many colors, hakuambia baba yake, "Daddy, mbona mimi? Si ungepatia mwingine? Mbona ah." Wakati alipokuwa anazawadiwa hakusema hivyo. Lakini kilipoumana, I'm believing. Haijaandikwa pale, lakini alikuwa anajiuliza, mbona wananichukia? Kwani nimekosea wapi? Mimi sinawapenda tu, nyinyi ndugu zangu. Ambia wewe peleka kwa kiherehere ndugu zako zetu vipi? Kikaumana hivyo. Lakini nawe pia usikate tamaa. God has a good plan for you. In Jesus name. Amen. VMM kipenda Victor Mandala kwenye himizo asubuhi ya leo. Mbona wapigwa vita? Mbona tu ni wewe? Usijali, kwa sababu ni wewe tu pia ambaye Mungu ameteua na kuna kitu kikubwa ambacho amekiweka ndani mwako. Amedeposit ndani mwako. Kwa hivyo unaenda kung'aa. Mradi tushikilie Yesu, mambo yatazidi kuwa sawa na atakushindania kwa yote. Amen. Shalom and God bless you.